Wanawake katika kaunti ya Nyandarua wanataka kukomeshwa kwa matusi, udhalilishaji wa jinsia na mashambulizi ya kibinafsi katika siasa, wakisema mienendo hiyo inadhoofisha ushiriki wa wanawake katika uongozi. Laban Muhinda na taarifa kamili.
Huku joto la kisiasa likianza kupanda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, viongozi wanawake Nyandarua wanataka mabadiliko kutoka siasa za kumlenga mtu binafsi hadi kampeni zinazozingatia hoja, sera na maendeleo.
Hii matusi, it's too much.
Wakizungumza katika hafla ya kuwawezesha wanawake kutoka makundi mbalimbali wadi ya Kirita, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, viongozi hawa wamekemea ongezeko la matusi, udhalilishaji wa maumbile na mashambulizi ya kibinafsi dhidi ya wanawake walio katika uongozi.
Mliwasikia sasa wakitusi other women governors. Wale governors wamechaguliwa na wamechaguliwa na watu, na kwa sababu ni wamama wameanza kutukanwa.
Kadri tuheshimiane, tuheshimu wamama.
Akina mama hawa wameapa kutumia kura zao kuwajibisha viongozi, wakisema watawachagua kwa kuzingatia sera zao, rekodi ya utendakazi na maono yao ya maendeleo kwa wananchi.
Mtu asiende kujificha kwa chama akidhani ati tutamchagua, hatutamchagua.
Mtu akikuja hapa kuomba kura na analete matusi, tafadhali waambieni nyamaza, tuambie utakuja kutufanyia nini.
Na huku shughuli za kisiasa zikitarajiwa kushika kasi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, wanawake hawa wanataka mjadala wa kisiasa kuelekezwa kwenye masuala yanayohusu wanawake, familia na jamii badala ya matusi na mashambulizi dhidi ya wapinzani. Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Nyandarua.